Tupatie hata kama ni mchanga, hata kama ni jivu, tutazika. Hata kama anajua kwenye yako atuambie. Sisi hatutaki kujua, hatutoki hapa leo, hatutoki.
Hello my good people, I hope mko fiti tu kabisa. Welcome back to my YouTube channel. Mswahili akasema ya kwamba penye moshi hapakosi moto. Hmm? Ukiona moshi unatokea mahali lazima kuna nini? Kuna moto katika sehemu ile. Na sasa there is this story of Murage wa Modern Furniture that is trending. Hii story bado inasonga mbele na mambo imeshika moto kwa sababu things on the ground are not the same. Are not the same. Mambo pale kwa ground si mazuri hata kidogo. And before we continue, before niwaletea ile story yenye iko saizi, the trending story, make sure you like, comment and subscribe to this YouTube channel, guys. And also remember to ring the notification bell so that each and every time I upload a new video, you'll be the first person to watch the video. Hmm? Sasa tuko hapa, mambo imechacha pale kwa ground. Familia ya Jose haiguziki hata kidogo. Familia ya Jose haiguziki hata kidogo. They are demanding for justice kwa mtoto wao Jose. Wanasema ya kwamba waletewe hata kama ni jivu, hawataki kujua, hata kama amekufa, hata kama ni jivu, hata kama ako na venye tu ataletewe, wataletewe, yani alete tu akiwa hivyo. They don't want to know. Alafu pia some questions are being raised, eh? Maswali yanaletwa kwa wingi kabisa kabisa, hmm? Ya kwamba mbona Modern Furniture ama Murage yeye mwenyewe hataki kuzungumzia watu, anatuma my influencers ndio anataka wazungumzie watu. There's no way influencer anaweza kuzungumza mambo ya kampuni na sio yeye, sio mwenye kampuni. Kuna zile vitu ambazo ni za kindani ambazo maswali hayo yanafaa yajibiwe na mwenye kampuni, but Modern Furniture inasemekana kwamba yeye anachukua ma influencers ndio anapeana wazungumze na watu. Hmm? Ni nini hicho ambacho anajaribu kuficha pale, yeye mwenyewe hataki kuzungumza. So family wamewaka moto, wanasema ya kwamba Murage wa furniture, wa Modern Furniture, we know you are the one who did this to our child. Hmm? Jose, tunajua ni wewe ulifanya hivi kwa mtoto wetu Jose. Tunataka utuletee mtoto wetu vile tu atakuwa, akuwe hai, akuwe amekufa, tuletee, akuwe ni jivu, wewe tuletee, na ama utuambilie mahali penye yako. So kumewaka moto guys, kumewaka moto na si kuzuri hata kidogo, na shida imetokea kubwa sana. There is a very big problem, eh? Problem kabisa, cause the reason why people are demanding justice because of this guy, young man Jose, it is because wakati duka ya Modern Furniture, Wakati duka ya Modern Furniture ama ya Murage iliweza kuchomeka, pale walisema ati ni umbwa ilipatikana pale, na penye wanasema ati umbwa ilipatikana, hapo ndipo Jose huwa analala. Na umbwa ilikuwa imetoka wapi ikaingia katika hiyo sehemu? Hmm? Umbwa ilitoka wapi ikaingia katika hiyo sehemu yenye Jose alikuwa analala? Na hiyo area kukuangi na umbwa, hata watu wenye wanakaa hapo wanasema ya kwamba hakuna hapo, hakuna umbwa ati inaingianga huko ndani. How comes? Na umbwa ilikuwa inatafuta, ilikuwa inaenda kurescue nini huko ndani ndio ikachomeka na hiyo moto hapo ndani, eh? So people, watu wako hapa wako na machungu na wanasema ya kwamba Murage wa Modern Furniture ni mambo mengi sana anaficha. Wanasema aliua mtoto wao. Alimaliza mtoto wao. So they are demanding for justice, waletewe mtoto wao, Murage awaletee mtoto wao vile tu atakuwa. Vile tu atakuwa. Hawajali vile tu atakuwa, wao wamletee mtoto wao. They will appreciate. As long as wameona mwili ya mtoto wao, they will appreciate. Na mambo imekuwa mzito kabisa kabisa. Hata MC zako ako hapa anasema ya kwamba ni vizuri hii mambo ifikie DCI, ifikie DCI ndio DCI iweze kusaidia familia ya Jose, kwa sababu Murage wa Modern Furniture ako na pesa na anaweza kuwa anaonga hao watu wengine, hata akipelekwa wapi apelekwa, anaweza waonga, ako na pesa. Lakini hii kesi ikifikia DCI, they can help the family ili hii kesi wajue vile itakuwa. So mambo imekuwa moto kabisa, and listen to the video here muone vile mambo inaendelea pale. And before you leave the channel, make sure you like, comment and subscribe to this YouTube channel for more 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 stories, eh? More stories, eh? More muhahe inakuja na iko wingi kabisa kabisa kabisa. Let's go, make sure you subscribe to this YouTube channel, DMK Favoured YouTube channel. Tusonge nalo.
Oi, thirikari tũragũkaĩra.
Ĩni Murage wa Modern Furniture nĩ aria ma. Murage wa Modern Furniture nĩ atwĩre ma kũrĩa mwana witũ athire. Ĩni Murage wa Modern Furniture nĩ atwĩre nĩwe ũĩ kĩrĩa kia Jose, nĩwe ũĩ kĩrĩa kia mwana witũ. Ĩni haki yetu.
Turenda kũmenya mwana witũ kũrĩa arĩ. Ithuĩ tũtirĩ na ũru. Atũnengere mwana. Akorwo e muoyo atwĩre nĩ thirĩ ũrĩkũ tũrĩhe. Akorwo e mũkuũ atwĩre tũgathike. Mwana witũ.
Tũmethikĩre, atũnengere kĩrĩa gũtũnengere, kana nĩ ihĩndĩ rĩmwe, kana nĩ kamũhuko kamwe, ithuĩ tũmethikĩre. Kĩrĩa citũ nĩciahĩnjire, tũtiraga kĩndũ.
Atuĩkire ngui nĩ mwana witũ. Turenda mwana witũ tũgathike na akorwo kũndũ ũyũ rĩ, nĩ tũgũthiĩ gũcanga. Tũgũthiĩ gũcanga.
Tũtingĩkinyĩte haha.
Na ndakwĩtira ithuĩ
Atũnengere mwana witũ.
Ngui ĩyo yakuĩte arekire gũtũta nĩkĩ ta aciari tũkone ngui? Kwa nini
Tangu tarehe 15.
Thigũkũ tũkĩgĩa na kĩeha. Tũkĩgĩa na kĩeha. Ndĩrenda mwana witũ. Tũthiĩ tũthike. Kwa Murage. Mpaka hatujakula. Mpaka sasa bado tunatafuta mtoto. Kwani alienda wapi? Ukiuliza unaambiwa ati ni mbwa. Mbwa ni binadamu. Kwani binadamu ni mbwa? Binadamu ni mbwa? Mtoto wa mtu kwani hana uchungu? Mbona asitubebe vizuri, atupatie hata kama ni mchanga, hata kama ni jivu, tutazika. Hata kama anajua kwenye yako atuambie. Sisi hatutaki kujua, hatutoki hapa leo, hatutoki. Toka haki yetu, hatutoki hapa. Hatutoki hapa. Hatutoki hapa. Hatutoki hapa.
Ngoja kidogo. Wathiĩ kũrĩa thĩinĩ. Na inyuĩ rĩ, twathiĩ thĩinĩ ũrĩa tũrerwo. Na woya macoke nĩ tũgũcoka. Wathiĩ thĩinĩ.
Nini? Ako na watoto, ni bwana ya mtu, ni baba ya watoto, si ndio? Ako na nyumbani kwake. Saizi mnafikiria nyumbani kwake na ni yeye daily bread. Bibi yake anafanya nini? Watoto wake wanafanya nini? Wanafanya nini? Si heri tunajua amekufa, na sahii tungekuwa na amani. Sahii hatuna amani. Watu wamesherehekea sikukuu, sisi hatukukula. Wakaja mwaka mpya, sisi hatujakula. Sisi tutafanyaje? Watupatie tumzike, tujue tumemzika na tutamtafuta tena, na kama anajua kwenye yako atupatie, si tujue hivyo. Haki yetu, haki yetu, haki yetu, haki yetu ndio tunataka sasa. Hatutoki huku.
Tumelia tumechoka, tumelia tumechoka. Akuje atuambie vile anasema.
Haya, fanyeni hivi. Unaona mahali magari iko ndogo ile. Mahali hiyo nyuma yote. Kwa mwisho hapo pale. Sawa. Kwa hiyo magari kuja kwa pale. Hao watakuja kuambia.
Na tukikaa hapa wasifanye hivi.
Hapana, hii stage ya watu wanapanda gari wakienda sawa. Pia wanataka kuweka mahali wanaenda. Unaona nyuma ya gari hiyo mahali imeweka kitambo ile. Pale. Kobia. Wewe, mimi nimesema.
No, nauliza ni request, si kwa maana.
Mimi nasema mara moja na kwenda.
Haya, unajua najiongea tu.
Twende basi ongea huko basi.
Twende.
Twende. Wewe, twende.
Mkubwa anasema turudi hivi, aongea na sisi.
Twende huko mwisho.
Ah, turudi kidogo nyuma.
Mulika.
Ongea na mkubwa.
Mwisho huko.
Oya, oya, araugire ndĩmũrĩhe. Araugire ndĩmũrĩhe. Ndĩta kũrauga atĩa?
Haki yetu. Haki yetu. Haki yetu. Haki yetu. Haki yetu.
Tuambie jina alafu tuambie hapo mmekuja kufanya nini na what is happening?
Marĩtwa makwa nĩ Esther Wambui.
Kiswahili tafadhali.
Kwa majina ni Esther Wambui Muhia.
Ongeza sauti kidogo tafadhali.
Kwa majina ni Esther Wambui Muhia. Nakuja kuona kioto ya mtoto wangu Joseph Ng'ang'a. Alipotea Disemba na siku hii hakumpata. Nataka haki yake nichukue nipeleke pahali nimempata.
Ni nini ilifanyika?
Kulikuwa kusomeka, halafu akapotea na hatupati kumuona. Siku hiyo yote tunakaa tuko na machozi mengi kwa kukosa mtoto wetu. Nataka haki ya mtoto wangu, akionekana nitafurahia, niende nimpeleke pahali nikipatie ka simuona nikamuona.
Wenda alipotelea wapi na alikuwa anafanya nini? Wewe ni bibi yake?
Sister yake.
Sister yake.
Kuja karibu hapo. Angalia mbele. Sasa kwa majina.
Kwa majina naitwa Wairimu Muhia.
Kidogo, anza.
Kwa majina naitwa Wairimu Muhia. Mimi ni sister yake Jose mwenye memfuata. Na Jose tumekuwa tukimtafuta kutoka ile siku kulichomeka kwa Murage, hiyo siku ndo alienda missing. Sasa kufika hapa tuko 90% mtoto wetu alichomekea huko kwa Murage. Tumefanya uchunguzi yetu, kuna fununu, kuna audio, kuna witness wanasema Jose alipatikana huko ndani, lakini pale hawataki kusema. Sasa sisi kufika hapa tulikuwa tunataka haki ionekane, tupate mtoto wetu, na juu ilikuwa accident, tupate tu mtoto wetu, tujue Jose ako hapa, lakini si kupelekwa hivi hivi. Kitu ingine tuliripoti huko Membley Police Station huko za kulingana na kwetu kwenye tumeripoti Kandara, ilifaa hii picha ya Jose after missing ieneze kila mahali, lakini sasa vile tulienda kuripoti pale kwetu, tuliambiwa hiyo picha hata ijawafikia, na ilifaa iende kila mahali juu ni missing person. Sasa tunaona kuna kitu wanatuficha, na no wonder tumefika hapa kwa DCI juu tumeanza chini kuenda juu. Sasa tukasema wacha sisi wenyewe tukuje hapa tupate haki ya Jose juu tumechoka. Since date 18 December till now hatujapata haki ya mtoto wetu, hatujasikia anything, na tunasikia mtoto alichomekea huko.
Hiyo ndo tuko assured of. Mtoto wetu si eti alienda mahali amechomekea huko ndani. Sasa ni Modern Pacific Furniture. Watutolee mtoto wetu, tumpeleke mahali tutampeleka, tujue Jose ako mahali fulani fulani. Lakini si kusikia fununu ati Jose alichomekea kwa Murage ama alienda mahali fulani. Hapana. Saizi tunataka haki, haki, haki ndio.
Na huenda polisi ambao walifika kwenye eneo la tukio wakaweza kukagua kagua, walipata mwili hapo ama mwili haujawahi patikana?
Kulingana na vile ripoti iko na wenye wazima moto wa Kiambu walisema hakuna kitu ilipatikana pale, hakuna kitu ilipatikana pale, lakini kulingana na wale wenye wako pale walisema baadaye kuna kitu waliona inakaa umbwa. Swali yetu ni hii umbwa waliweza kujua aje hii ni umbwa? Walienda labu gani? Watupeleke huko. Na wakienda huku lab walienda na nani wa familia ndo wajue ni umbwa? Swali letu ni hapo. Na tena tukiclaim hii CCTV footage ya huyu Jose kutoka hii wakati kumechomeka hawataki kutupatia. Ni nini wanatuficha? Ilikuwa accident, watupatie, roho zetu zitulie.
Alafu mna uhakika kwamba siku ya tukio alikuwa kazi na huenda alikuwa ameajiriwa kama nani? Mlikuwa na contract amesign?
Alikuwa na kazi, kuna kazini yetu mmoja wanafanya kazi na yeye, so aliingia on Monday. Kufikia hiyo Monday hakukuwa na material za kutengeneza vitu. On Tuesday jioni alipigia huo kazini yangu simu akamwambia material ziliingia na analala job juu kuna matandikio ya kitanda alikuwa amepewa afanye hiyo kazi, na alikuwa pia amepigia bibi yake simu akasema analala huko kazi. Yeah.
Mama, huenda umepumzika kidogo tu, unaweza malizia.
Mimi nataka haki ya mtoto wangu.
Hebu njoo tueleze huyu.
Kitu wanafanya, wanatuonyesha moto ilifanyika 18th December 2024. CCTV yenye wanatoa wanaonyeshana around 6 623, 6, hiyo 623 to 630 ndugu yetu akitoka. Unaona sasa kutoka hapo 6:30 to mahali steam ujua wana claim ati CCTV zao hazionyeshani kama power imebreak, kama kuna power imepotea. Na hiyo siku stima ilipotea around saa 4 nini country yote. Hawatuonyeshi hii CCTV ya kutoka hapa mahali Jose anatoka hadi mahali stima ilipotea. Mbona hawatuonyeshi hii? Na tumeishi kuitisha hiyo CCTV footage, mbona wanatuficha? Ni nini wanatuficha hapo?
Ile time walikuja home, eh? Ile time walikuja home, eh? Tuanzie hapo. Ile time walikuja home, walikuja na masoni na vitu zingine, kuna kitu wanapeleka hivi hivi. Kinataka kumaanisha ni eti walisema hakuna CCTV kwao. Hiyo ndo aliambia familia. Ukiangalia hapo kwa Murage hapo juu kuna CCTV. Kisha wakasema sasa hivi naona wakipost huko online wakisema sijui watu wa kuchomelea ndo walichoma hiyo. Watu wa nini ndo walichoma nini ndo walichoma huko. Nauliza aje, walisema hakuna backup generator. Hiyo time kulikuwa countrywide, kulikuwa blackout. Mbona wakasema hakuna stima? Mbona wakasema hakuna CCTV? Mbona naficha? Haya, ile time walikuja nyumbani, nilimuuliza story na CCTV, nikamuuliza mbona hutaki kuniwekea footage yote ya CCTV, eh? Ndo nipee familia waone yote. After kumuuliza hiyo swali alipotea kwa meeting. Mbona alipotea? Hiyo ndo swali yangu. Swali lingine ni DCI. DCI nataka kujua interest yenu ni gani? Mbona mnapuuza hii kunini investigation yenu? Nataka kujua interest iko side gani? Ni venye mnataka kulipwa ama mnataka pesa? Murage nakuuliza swali moja. Ka uko innocent, mbona usaidii familia kutafuta Jose? Juu ndo ujiprove uko innocent, ungekuwa unatumia pesa zako kutafuta Jose place alienda. Kenye nilikuwa nataka kujua Murage, ile siku kulikuwa na maandamano Saturday, mbona ulijifungia ukasema kuna goons? Do you know the meanings of goons? Hebu soma vizuri ujue goons ni nini. Unajifungia unasema kuna goons kwa gate yako. Nani uliona ametumia kitu, amechukua kitu juu ama alikuwa amebeba sijui silaha yote? Mbona una attack familia hivyo?
Sema ukweli. Najua maadvisor wako na siogopi maadvisor wa nani wa Murage, siogopi, naangalia kamera. Siogopi. Nataka kujua au maadvisor wako. Murage, you may be innocent but your advisors wako wapi saa hii? Mbona ongei story yako saa hii? Hiyo siku ya moto, so alikuwa device. Si heri wangesema kama mtoto amechomekea huko, wangesema mtoto amechomekea huko, tujue what next. Kani kuzika mtoto, tujue ni kuzika mtoto. Nothing else. Lakini sasa walikuwa device juu peleke nini wapi? Kitu ingine, gari ya askari ilikuja, asiogopi ya Mebli ilikuja, Madam Ann, sikogopi. Gari iliingia ikatoa kitu na ikatoka tena, alafu mkaipigia simu ikarudi tena. Ilikuwa inarudia nini? Mbote umejibu swali ukasema wewe ni ambassador. Wewe si mwenye kazi, huwezi kuuliza maswali. Mbona mnaficha kina Swing? Tajiri mtoto hata wewe, mbona mnaficha? Kuna witness alikuja mkamtishia mkasema mnataka kumuua, mnataka kumuua. Kuna madam alikuja kwenye kinywa Jose alikuwa anakula hiyo siku, kwenye alikuwa anakula hiyo siku. Kuna madam alikuja hapo na akasema ukweli. Mbona tajiri mtoto we influencer wa Murage, mbona ulienda kutishia huyu mama? Ati lazima utamtinja? Mbona DCI mfuati tajiri mtoto? Interest ndio nataka kujua iko wapi? Mbona hamtaki kufuata akina tajiri mtoto wenye wako na ukweli? Huo mama aliongea akasema ukweli yote juu Jose alikuwa anakula hapo, akasema Jose alikuwa hiyo kazi, akampigia simu. Haya, kitu kingine tunataka kujua simu ilizimia wapi? Hakuna venye unaweza niambia niko na katururu. Ati line moja inazimia sijui wapi, nyingine inazimia wapi. Tururu nikitoa mawe iwanga inazima line zote. Mbona mnasema sijui line moja ilizimia wapi, line nyingine ilizimia wapi? Mbona mfanye investigation mjue line ilizimia wapi? Lakini tukiangalia mzuri, line ilizimia huko ndani na Jose alipigwa simu huko. Haya, mtu mwingine anaitwa Njoro, siogopi Njoro. Njoro ni staff wa Murage Modern Furniture na walikuwa shift ya usiku na Jose. Njoro alisema ameruka mwili ya Jose wakipotelea moto. Na si ati naogopa, anasema ukweli. Na mwenye anitafuta nitafute. Nasema ukweli. Njoro ni waka wa nini? Ni waka wa Murage na alisema mutikona Jose rege. Aliambia huyu mama kupika chakula. Naongea ni statement venye ilikuwa. Mama mutikona Jose rege. Nye ngiuma ngiurira mwaki. Nye ndaruga mwiri wa Jose. Hivyo ndo alisema. Nataka kujua mbona mfuati DCI, mbona mfuati hiyo story? Yaani sisi ndo tafuta hiyo kesi yenu. Aje? Mbona mfuatilii story ya Jose? Mbona Murage utumii file zako kutafuta? Kama uko innocent, si ufuatilie, si usaidie familia kutafuta justice ya Jose?
Kidogo swali tu, wewe ni mfanyikazi ama ni familia?
Mimi ni familia.
Tunasikia pia mliambiwa alichomeka to ashes, akatupwa kivipi? Alitupwa na takataka.
Haya, mwenye alikuwa anaongea huyo Njoro alisema ako amechomeka tu ashes. Maswali lingine?
Labda kwa nini kampuni inaficha basi?
No, nauliza aje? Mbona investigation ikifanywa, mbona after gari ya askari ilikuja, mbona watu wote walifukuzwa nje ya gate, wakatoka, alafu gate ikafungwa, wakafanya vitu zao, alafu wakatoka?
Kuna hiyo uvumi kuwa wafanyikazi wamefutwa wote wale walikuwa present wakati wako wote.
Hakuna watu wamefutwa. Watu wako kazi, kenye wanafanya wanaogopa juu ya kazi. Kuna kitu kingine? Haya, mama mwenye alikuwa anaongea, mwenye alikuwa anawapea chakula ako hapa. Mwenye anaongea story yake, mwenye alikuwa witness ako hapa. Mnaweza
Ona, tuongee ukweli. Sisi hii familia, mi ndo nilianza kuinterview familia from day one. Wakati mi nilisikia kuna mtu amechomekea, nikaamua nitoke hapa niende hadi kwa familia, nifanyie familia interview from the word go. Tumemove na hii familia. Chenye sisi tunataka, sisi hatutaki story mob. Familia haitaki story mob. Murage anajua ukweli as the CEO of that company. Ni kweli? Anajua kila kitu yenye iliendelea kwa hiyo kampuni. Kutuma, mimi nilienda kufanyia hiyo familia interview, hiyo Murage interview, nikatumiwa content creator ama tuseme influencer wa kampuni. How can I talk with an influencer of the company?
Ukiwa na CEO.
Anajua nini about kampuni?
Hakuna?
Murage, huyu jamaa, hawa jamaa wote hawataki Murage aongee peke yake. Wanataka wao Murage aongee wakiwa na yeye. Ni kweli? Leo tumekuja kwa DCI. Tumekuja tushikilie hii familia ifike kwa DCI, DCI tunajua itawasaidia. Murage anaweza honga hawa watu wote. Tuseme ako na nguvu juu ako na hiyo kampuni, but haezi honga DCI. We know DCI atasaidia familia ipate justice. And that is why we are here today. We need justice for the family. Kama Murage anajua ukweli, mtoto alichomekea huko, okay, ni sawa, apatiane mtoto wenyewe azikwe, story iishe. Murage tutaishi kitu moja. Mimi after kuweka hii story niliambiwa nimelipwa. Murage alisema nimelipwa. Who paid me? Lazima familia ipate ukweli, whether wapitie juu chini, hata kokote, familia ijue ukweli. Hiyo siku yenye tulikuwa, yes?
Hofu ni kuwa mwili imekuwa disposed isipokuwa.
Yeah. Wao watatafuta. Kama wametupa mwili, wao watatafuta kwenye mwili walieka. Na niambie Murage ukweli. Siri ni ya mtu mmoja. Ikipita watu wawili sio siri. Tumeongea na some of the workers wa kampuni yake. Mtu akiongea na sisi anafutwa kazi. Mtu akiongea na sisi anafutwa kazi. We have the recordings. Juu inabidi tutumie mtu mwingine ili mtu aongee ukweli. Tunamrecord through call. Ni kweli, juu akiongea anafutwa kazi. Walifuta mwingine juzi juu alituambia ukweli. Ati yeye akomire agitiga njamba ĩkomete ha. Tuongee ukweli, me have the recording. If inahitajika, I will give out. So Murage, you know the truth. Tell the family the truth, tafuta familia waambie ukweli. Siku yenye tulikuwa huko, hata tuongee na huyu mama kuja. Huyu mama tulikuwa na hiyo siku. I explain chenye anajua, watu wajue ukweli.
Sawa. Anza kwa majina.
Kwa majina yangu naitwa Esther. Jose alikuwa friend yangu, alikuwa rafiki wangu wa karibu. Jose alikuwa rafiki yangu, na akiwa rafiki yangu, hata ile day walikosa Jose, walikuja kutafuta namba ya familia, walikuja kuomba namba ya familia kwetu. Je, nauliza juu nasikia wakisema mimi ni kulipwa nimelipwa, ati niharibu kazi ya mtu. Mimi sina kazi ya mtu na haribu. Na siharibu kazi ya mtu. Mimi chenye niliongea, nilisema Jose alinipigia simu na hiyo usiku alikuwa anaitisha pesa, mimi akaniambia ako kazi. Although mimi sijui kama alikuwa kazi juu simu unaweza pigiwa na mtu useme uko kazi na ukuwe uko kazi. Kama sasa unaweza nipigia niseme niko Nakuru na niko hapa, ni ukweli. Kwa hivyo mimi sijui kama alikuwa hiyo kazi de. Juu leo nimeona wameposti wakasema alitoka 6, but sielewi chenye inaendelea. Sielewi chenye inaendelea. Lakini Jose alikuwa rafiki yangu na hiyo day sasa kusema Jose alikuwa rafiki yangu, kuna mmoja wao, mmoja alinipata kwa kazi. Huyo alinipata kwa kazi na nikaenda police station nikaandikisha, na saa hii niko tu mambo ya polisi. Hivyo tu.
Kwa hivyo wewe mliongea na yeye siku ya mwisho ama ni lini mliongea na yeye?
Mimi alinipigia hiyo usiku akiniomba pesa, alikuwa ananiitisha 200. Sasa kusema hivyo kuna watu waelewi, unaona kwa TikTok unasikia mtu akisema labda ndio ulimpatia fare, lakini watu waelewi chenye ilikuwa. Na hapa sasa nimekuja kusafisha. Mimi nataka haki ya Jose itendeke na Jose apatikane, tuende tuzike mwili kama familia.
Huyu wa gĩcagi mama. Huyu anasimamia shosho.
Tena tuone ni nini wanafanya.
Dakika chache tu anasimamia shosho.
Wacha amalizie.
Okay.
Ogoka hau mbere. Aria gĩkũyũ kĩrĩa ũĩ.
Kamera moja ingeenda huko tuone ni
Niĩ ndĩ mũiru wa nyina wa Jose, na rĩu mwana nĩ orire na nĩ tũmũcarĩtie na nĩ tũĩ ahĩrĩire kwa Mũrage. Ũguo nĩ tũrenda mwana, tũtirĩ ũndũ tũrenda tũnengerwo mwana kana tũnengerwo mũhu kana mahĩndĩ make tũthiĩ tũgathike, tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrenda.
ya huko ni.